Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa qanat ya Al Ameen TV popote mlipo duniani, tena kwa taufiki na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakutana katika kipindi chetu cha kuzungumza mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuzungumza yale ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tuko ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama tulivyosema katika darsa zilizopita, na leo tunarudia tena kusema kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani wameugawa wanawazuoni katika makumi matatu, yani kumi la kwanza arrahma, kumi la pili maghfira, kumi la tatu itqum minan nari. Na ndani ya kumi hili la mwisho kuna mambo mengi ambayo yanapatikana. Ni mambo gani? Insha Allah biidhnillahi, katika kipindi chetu hiki utapata kuyafahamu. Ndani ya studio ninaye mgeni wetu Ustadh Umar Abdul Fattah Jongo. Yeye ndiye ambaye tutakuwa naye pamoja katika kuyaeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu atatuwafikisha kuyaeleza katika kipindi hiki insha Allah. Karibu Ustadh Umar Abdul Fattah katika studio zetu za Al Ameen TV.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu. Kama shekhe alivyotangulia kusema kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mwezi mtukufu wa Ramadhan wanavyoni wameuelezea na wameugawa sehemu kuu tatu, na sehemu zote, kila sehemu moja katika hizo kuna fadhila zake na mambo yake peke yake. Ama leo tutaelezea insha Allah kumi la mwisho na mambo yanayopatikana katika kumi hili la mwisho ambayo ni Lailatul Qadri. Lailatul Qadri, ndani ya kumi hili kuna usiku ambao unaoitwa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika sura mbili. Sura ya kwanza Suratul Dukhan kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 4, na ameelezea vile vile Mwenyezi Mungu katika Suratu Al-Qadri kuanzia aya ya kwanza mpaka mwisho wa sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea Lailatul Qadri kwa kusema katika Suratu Ad-Dukhan, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraku kullu amrin hakim. Mwenyezi Mungu ameelezea hapa Lailatul Qadri, na katika Suratu Al-Qadri Mwenyezi Mungu amesema inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea Lailatul Qadri, lakini hapa hapa nyuma kabla ya kuielezea Lailatul Qadri kuna kitu ambacho kipo ndani ya hii Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu amesema hivi katika Sura Ad-Dukhan, Hamim wal kitabil mubin. Mwenyezi Mungu ameapa na kitabu kilichoweka wazi sheria zake na dini yake ambayo ni nini? Al-Qur'an. Akasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an mara ya kwanza katika usiku uliobarikiwa. Mara ya kwanza Qur'an imeteremshwa katika usiku uliobarikiwa. Ni upi usiku upi huo? Ni usiku unaitwa Lailatul Qadri. Katika Suratul Qadri Mwenyezi Mungu ameielezea huu usiku uliobarikiwa ni usiku upi huo. Sasa ndugu zangu Waislamu, katika usiku huu unaitwa usiku wa cheo kwa Kiswahili Lailatul Qadri, usiku wa cheo, yani usiku wa mwanadamu wa mu'min Muislamu kupandishwa cheo. Usiku huu Ndiyo mara ya kwanza Qur'ani kuteremshwa. Kama tunavyofahamu, Qur'ani imeteremshwa mara mbili. Mara ya kwanza Qur'ani imeteremshwa kutoka min lawhil mahfuz ila baitil izz katika sama ad-dunia, kutoka katika lawh mahfuz kuja uwingu wa dunia baitu al-izz. Hii ni mara ya kwanza. Qur'ani hapa imeteremshwa jumlatan wahida, ni mkupo mmoja tu, yani msafu wote ule umeteremshwa mara moja tu kutoka hapo lawh mahfuz kuja baitu al-izz. Ama baada ya hapo Qur'ani mara ya pili imeteremshwa kutoka Baitul Izz, wingu wa dunia, kuja kuteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kutoka hapa Baitul Izz kuteremshiwa Mtume Muhammad sallam ni miaka 23. Ama kutoka min lawhi mahfudh kuja Baitul Izz ni mkupuo mmoja tu, ni mara moja.
Ndio.
Na ndipo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani mara ya kwanza katika usiku uliobarikiwa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, usiku huu uliobarikiwa ni usiku upi huo? Mwenyezi Mungu akaja kuelezea katika Suratu Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani mara ya kwanza katika usiku wa cheo.
Qadr.
Mungu akaendelea kusema wama adraka ma lailatul qadr, nini kilichokujulisha ni huo usiku wa cheo? Na uslubu wa namna hii katika Qur'an utakapokuja, Mwenyezi Mungu sio kama anauliza, Mungu haulizi, ila tu anafahamisha kwamba hiki kinachokuja ni kitu kikubwa, ni kitu na adhimu. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametumia uslubu huu, wama adraka ma lailatul qadr, nini kilichokujulisha ni huo usiku wa cheo? Mungu akaendelea kusema lailatul qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa nini? Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huteremka malaika ndani ya usiku huu wa cheo, waruhu na Jibril, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, min kulli amrin, huteremka kwa sababu ya kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameamrisha wateremke, wanateremka. Salamun hiya, ni amani tupu usiku huo wa cheo, hatta matla alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri.
Taban.
Haya, watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu hapa ameuelezea huu usiku wa cheo. Usiku wa cheo huu, usiku huu wa cheo una nini na nini? Una fadhila zipi? Na usiku huu wa cheo unakuwa usiku upi? Siku ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam
Alayhi salatu wassalam.
katika hadithi ambazo zilizopokewa, Mtume sallam, Mama Aisha amesimulia, amepokea hadithi kutoka naam, kwamba Mtume sallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadhan.
Radiyallahu anha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa itikafu makumi ya mwisho katika kila mwezi wa Ramadhani alikuwa anakaa itikafu. Kukaa itikafu lengo lilikuwa ni nini? Lengo la kukaa itikafu, ipo hadithi ambayo iliyopokewa Mtume sallam alikaa itikafu kumi la kwanza, kisha baada ya kumaliza kumi la kwanza Jibrilu alishuka na kumwambia ma tatlubuhu amamak, unachokitafuta kipo mbele yako. Basi Mtume akaendelea tena kukaa kumi la pili. Kumi la pili Jibrilu akateremka tena akamwambia ma tatlubuhu amamak, unachokitafuta kipo mbele yako. Ni kipi hicho alichokuwa akitafuta Mtume sallam? Ni huu usiku wa cheo, Lailatul Qadri. Sasa Mtume sallam akawaambia maswahaba kwamba iltamisuha fil ashri al-awakhiri, itafuteni Lailatul Qadri, yani usiku wa cheo kumi la mwisho.
Kwa hiyo Mtume sallam alikuwa anakaa itikafu kwa lengo kuu la kuitafuta hii Lailatul Qadri ambayo ni usiku wa cheo. Kwa nini? Kwa sababu kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama usiku wa cheo, yani usiku wa Lailatul Qadri, imanan, hali ya kuamini Mwenyezi Mungu na kuamini fadhila za huu usiku wa cheo, wahtisaban, na hali ya kutarajia malipo kwa Mola wake, basi mtu huyo ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyo atasamewa dhambi zake zote zilizotangulia. Wanachuoni hapa katika kusamewa dhambi, neno ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, neno min dhambi ni mudhafu na mudhafu ilayhi. Sasa watu wa usuli wameelezea katika jumla ya alamatu al-umum idafa hapa min dhambi. Baadhi ya wanachuoni wamesema kwamba dhambi ambazo mtu huyo atasamehewa ni dhambi ndogo ndogo, ama madhambi makubwa makubwa hayaondolewi na hasamewi isipokuwa kwa toba. Lakini baadhi ya wanachuoni katika neno hili min dhambi wamesema ni am, na alama ya am hapa ni idafa. Sasa ikiwa ni am, maana yake ni dhambi zote atasamehewa mtu huyo ambaye aliyesimama na kufanya ibada katika mwezi huo, katika siku hiyo ya Lailatul Qadri. Kwa hiyo watukufu wa Islam, usiku huu ni usiku adhim, usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atakuwafikisha ukafanya ibada, yani Lailatul Qadri imekukuta hali ya kuwa unafanya ibada, basi ibada ile Mwenyezi Mungu amesema khairun min alfi shahrin, ni bora zaidi ibada hiyo kuliko miezi 1000 ambayo haina Lailatul Qadri. Na mwaka ni miezi 12. Sasa miezi 1000 ukipiga hesabu, yani 1000 gawanya kwa 12, utakuta unapata idadi ya miaka 83 na miezi kama 4 hivi. Kwa hiyo miaka 83 na miezi 4, ibada ile uliyoifanya ndani ya usiku huu mmoja tu, ibada ile thamani yake sawa sawa umeifanya ibada ya miaka 83. Sasa piga hesabu miaka uliyokuwa nayo.